Wananchi wa Kyela, kwanza kabisa niwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi. Mjipigie makofi mengi sana wananchi wote wa Kyela. Lakini kipekee pia nimshukuru pia injinia wangu wa mkoa wa TANROADS, Comrade Masige, ambaye halali usiku na mchana kupambana kuhakikisha kwamba barabara zinajengwa. Lakini ndugu zangu, kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa sababu ya utashi wake Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kujinasibu na kupambana kuhakikisha kwamba mkoa wa Mbeya unaletewa miradi kama kawaida, na hususan katika wilaya hii ya Kyela, kwa lengo la kufungua mpaka huu wa nchi za wenzetu pamoja na nchi ya Malawi pamoja na mikoa mingine miwili ambayo mkoa wa Njombe na mkoa wa Ruvuma. Mimi niseme tu kwamba tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amepanga kujenga barabara hii na leo hii tunashuhudia utiaji wa saini kwa mara ya kwanza unafanyika hadharani toka nchi hii iumbwe. Nasema hivyo kwa sababu mkataba huu itakiwa usainiwe huko maeneo mengine ambao kwa wenzetu akina Mativila. Kwa utashi wake Mheshimiwa Rais na alivyomwelekeza Mheshimiwa Waziri ambaye leo hii amepewa jina anaitwa Mwambalawa. Niseme tu kwamba ameamua tuusaini mkataba huu hadharani ili wananchi waweze kuona namna ambavyo Mheshimiwa Rais halali usiku na mchana kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa katika mkoa wetu wa Mbeya. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia niwaambieni, miradi hii ni miongoni mwa miradi mingine ambayo imetekelezwa. Mnao ushahidi wananchi wa Kyela na wananchi wa mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Njombe. Mmeona kwamba meli hii ambayo ilikuwa imesimama kwa muda mrefu, Mheshimiwa Rais ameitengeneza na leo hii meli inaanza kufanya kazi. Na akaona sio hivyo tu, ngoja niunganishe sasa kutoka Mbamba Bay na mkoa wa Njombe na Ruvuma, sasa unganisha kwa kipande cha lami cha kilomita zaidi ya 32 kutoka mkoa wa Mbeya mpaka mikoa mingine na nchi ya Malawi. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Sisi wana Mbeya, Mheshimiwa Waziri, utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba kama alivyosema Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili la Kyela na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Mwakajumilo kwamba mkoa wa Mbeya tunalo deni kubwa la kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Daktari anapata kura za kishindo katika mkoa huu wa Mbeya. Hilo ndio deni tulionalo. Na sisi kama viongozi ambao ametutuma kufanya kazi huku tutahakikisha kwamba ushindi wa kishindo unapatikana. Hatujaanza kampeni hizi, ni kwamba tuna appreciate kazi ambayo anaifanya Mheshimiwa Rais. Na kazi ya Mheshimiwa Rais ni kufanyia yale mambo mema katika mkoa wetu wa Mbeya. Na sisi kazi yetu ni kumpa kura za kishindo. Hapo vipi? Hapo vipi? Ndugu zangu wananchi, mradi huu wa kilomita hizi zaidi ya 32 unakuja kuleta mabadiliko makubwa kwa wilaya ya Kyela na mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Tunayo makaa ya mawe ambayo tunasafirisha leo hii kutoka kwa ndugu yangu Kasegenya ambaye mbunge wa Ileje, tukiunganisha na makaa ya mawe ambayo yaliyoko wilaya ya Kyela pamoja na Mbamba Bay kule. Maana yake ni kwamba huku ni rahisi zaidi kufikisha makaa ya mawe kwenye nchi za Afrika Mashariki. Tunatumia kilomita takribani 1200. Maeneo mengine wanakwenda kilomita 1500. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia niwashukuru sana wanakyela kwa uvumilivu na mapenzi yenu mema kwa Mheshimiwa Rais. Mmevumilia huu mradi na leo hii mmepewa huu mradi. Na niwahakikishie kwamba sisi kama wananchi wa Kyela pamoja na viongozi sisi sote, Mheshimiwa Waziri, huu mradi tutaupenda, tutaulinda na tutahakikisha kwamba mkandarasi tunampa ushirikiano kwa asilimia zaidi ya 100. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa wilaya hii ya Kyela, leo hii tunashuhudia ruti za meli zimeanza, na niwaambieni tu kwamba niwape salamu kwamba makaa ya mawe yanasafirisha kupitia meli yetu ya MV Mbeya 2 na MV Ruvuma, MV Njombe. Lakini pia safari za meli zinaendelea kama kawaida. Tunatoa mizigo yetu kutoka hapa kuelekea mpaka Malawi na kadhalika, na ruti za Malawi zinaanza rasmi kupeleka mizigo. Maana yake ni kwamba Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwamba meli hizi badala ya kupaki hapo bandarini Kiwira, sasa zifanye kazi ya kusafirisha bidhaa mbalimbali Kutoa maeneo mbalimbali ya Tanzania na kupeleka maeneo ya nchi jirani, lakini pia kutoa mizigo bandari ya Mbamba Bay pamoja na bandari kule Njombe tuweze kupeleka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais na wewe Mheshimiwa Waziri kwa usimamizi imara. Lakini mwisho kabisa niseme Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi, mimi nitoe shukrani za dhati sana kwako. Huu mkataba leo hii tunakuja kuusaini hapa ni baada ya kupokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Sasa miradi yote isainiwe hadharani ili watu wasiokuwa na macho waweze kuona, ambao wanajiona hawaoni basi waweze kuona, wale ambao wanaona kwamba hawasikii waweze kusikia, wale ambao hawawezi kuwezi kugusa basi waweze kugusa kwa mikono yao. Leo hii tumeona mikataba imesainiwa hapa. Sisi tunasema dhana ya kazi iendelee, ndio hii ambayo leo hii tunaishuhudia hapa. Kazi iendelee, manake miradi inaendelea. Mheshimiwa Waziri, mimi nawashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli ushirikiano wao wa chama na serikali unazaa matunda makubwa sana. Tumeshuhudia Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya akikukumbusha Mheshimiwa Waziri baadhi ya miradi ambayo iliahidiwa siku za nyuma na mengine imeendelea kutekelezwa, lakini yeye amekukumbusha. Ni mimi kwa namna ninavyoona Mheshimiwa Waziri, hili umelichukua na unakwenda kulifanyia kazi. Mwisho kabisa niwashukuru sana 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 wananchi wa Kyela. Kwa kweli wananchi wa Kyela na mkoa wa Mbeya kwa ujumla ni wasikivu, wazalendo, wachapa kazi, sio wavivu. Wananchi wa Kyela ni wachapa kazi, hawana mchezo. Usione wanacheza ngoma, hizi ngoma zikipigwa baada ya kuvuna. Na sasa hivi na masika hiyo, akimaliza hapa ngoma amepiga, wanaenda zao shamba. Kazi inaendelea. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri, sisi wana Mbeya kwa ujumla wetu tukuhakikishie kwamba miradi hii yote ambayo inaletwa kwenye mkoa wa Mbeya itakamilika kwa wakati, na sisi tutaonyesha ushirikiano na maendeleo yataendelea. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri,